Na hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana.
Ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa Julai 17 mwaka huu katika uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Kauli iliyoibua mjadala na kunipa shauku ya kufika kwa vijana ili kupata mtazamo wao kuhusu mdororo wao wa kushiriki kwenye mijadala ya maendeleo nchini.
Jibu liko wazi kwamba vijana wengi hatujalelewa katika misingi ambayo inatupa dira ya kujikita katika kujadili kuhusu maendeleo.
Kuna baadhi ya tamaduni ambazo bado hazijamfanya kijana kuwa sehemu ya kuleta maendeleo au kuwa sehemu ya kuchangia hoja za kimaendeleo ndani ya jamii husika ambapo kijana anaishi.
Ni kwa sababu masuala ya kimaendeleo hayana ushawishi sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tukiangalia vijana wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, watakutana na masuala mengine, kwa mfano masuala ya kisanii zaidi.
Azam TV kiguu na njia hadi kwa wanazuoni na wadau wengine wa maendeleo ili kupata walau maoni yao juu ya nini kifanyike kutibu changamoto hiyo.
Kushirikishwa kwa vijana kumekuwa kidogo mwamko haupo. Tukiangalia hata katika masuala ya siasa, utakuta hata saizi tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini utakuta watu wazima sana bado na wao wanapigania wapate nafasi hizo kama za ubunge za nini. Kwa hiyo hatujawapa nafasi vijana wa kuweza kushiriki kikamilifu hata katika masuala ya siasa.
Ninaamini tutakapofika hatua kwamba tunaweza mambo mengi yakawa yako digital, ninaamini itakuwa rahisi kwa vijana kushiriki. Kama ni kupanga, kama ni kujadili, kama ni kutoa maoni. Hatuwezi kuikimbia teknolojia. Huko ni ndo dunia ambao wao walipo.
Kwa hiyo nadhani labda hamasa tuongeze sisi wenyewe ambao tayari sasa tumeshabobea kwenye fani, tunachangia vipi kutoa ile sisi tunaita civic education. Kijana ajitambue, ajue kwamba mimi ni raia, nchi ni ya kwangu, maendeleo ya nchi nisiposhiriki ina maana nimeharibu maendeleo yangu mimi mwenyewe, lakini pia sio yangu mwenyewe, pamoja na generation nzima.
Kuna haja kubwa ya kuendelea kuwa na majukwaa mbalimbali ambayo yataweza kuwakutanisha vijana kujadili sera mbalimbali zinazotuhusu, michakato ya kimaendeleo, lakini kuwa ni sehemu ya kutoa maoni kuhusiana na vipaumbele mbalimbali vya kitaifa. Ile itasaidia kusukuma maendeleo kwa haraka zaidi.
Kwa mujibu wa kauli aliyoitoa Rais Dr. Samia kuhusu changamoto hiyo, ni wazi kuwa serikali ina nia ya kulitafutia ufumbuzi. Wadau wanaamini nia pekee haitoshi kuwa suluhu, ipo kazi ya ziada inayopaswa kufanywa. Ahmad Ally, Azam News, Dodoma.